Usiku mmoja, nyumba kama zilivyo hapa hivi nyingi nyingi tu uraiani hapo Uswahilini huko, saa 6 za usiku tukaanza kusikia watu wanalia, lakini milango inapigwa kwa mawe na kupasuka. Wale walioanziwa walipopiga kelele, wezi sasa waliokuwa wamevamia lile eneo wanamwambia nyamazeni, na wale wengine majirani waliokuwa wanaendelea wanasema nyamazeni, tunakuja huko huko. Kwa hiyo kwa masaa 3 tangu saa 6 mpaka saa 9, saa 9 ndio walikuwa sasa wanapiga lango la kwetu. Nilianza kuomba na nikamwamsha mama pamoja na watoto tuombe, na hiyo saa 9 sasa tunasikia pa. Sasa ninaona hakuna njia nyingine, inabidi kwenda mlangoni na kupiga magoti na kuanza kuomba. Wakaanza ule mlango wa 4, ni mlango wa mkodo tu, mbao laini tu, hakuna grill wala nini. Kwa hiyo mara moja tu lango likafunguka, wakaingia ndani, na baadaye wanakuja sasa mlango wa tatu ambao ni wa kwetu, mlango laini, mbao laini wa mkodo. Wakapiga mara ya kwanza, wakapiga mara ya pili, wakapiga mara. Nikafikiri sio kioo, sio kioo. Haya, wakapiga mara ya tatu. Baadaye kukawa kimya, na jirani yetu wa pili akatoka akaniita, Baba Mary, wamekimbia. Maana yake wameondoka, wameacha nukta kidogo ule mlango upasuke ama uanguke kutoka kwenye ukuta wake. Jiwe la nne lingefanya kazi hiyo, lakini walikomea jina la tatu la utatu wa Mungu, hakuna maanguko. Kwa hiyo operation ya masaa 3 tangu saa 6 ilikomea saa ngapi? Saa 9, na ilikomea kwa mchungaji Magwesela, na eneo lile lote sasa likawa salama.